Ni takriban miezi 10 imepita sasa baada ya Prisca Damian pamoja na Kennedy Mwakalukwa kuunganishwa na kuwa mwili mmoja hapa katika madhabahu hii ya Sinai Pentecostal Center na mtumishi wa Mungu Bishop Edward Amos Kalinga. Na leo tarehe 19 mwezi wa 7, Prisca Damian pamoja na Kennedy Mwakalukwa wameongozana pamoja kuja kumshukuru Mungu hapa katika madhabahu hii ya Sinai Pentecostal Center baada ya Mungu kuwapa mtoto wa kike. Nao pia wameonesha moyo wa kushukuru. Biblia inaongelea kuhusu moyo wa kushukuru. Moyo wenye shukrani ni moyo ambao Mungu anaupenda sana. Prisca Damian pamoja na Kennedy Mwakalukwa wameonesha moyo wa kumshukuru Mungu kwa kuleta sadaka zao za shukrani mbele ya madhabahu hii ya Sinai Pentecostal Center na hatimaye watumishi wa Mungu kupokea sadaka hiyo. Mtazamaji wangu, fuatilia kwa umakini ili ushuhudie shamra shamra za ibada hii ya shukrani ilivyokuwa.
Saidia kitu kikubwa sana. Mungu mama, Mungu azidi kubariki. Sina kitu cha kukulipa. Nafasi sana kukuona sisi tukiwa kama nimekaa hapa kama na huzuni mbele yako. Nashukuru sana mama. Sikuwepo hapa mama. Nashukuru sana kwa Mungu. Baba, nashukuru sana. Sina kitu cha kuwalipa. Asanteni. Mungu atawapigania. Nashukuru sana. Waumini wote jamani, nashukuru. Niko mbele yenu. Nashukuru sana kwa Mungu wenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sitaki kuongea mengi, naweza nikaharibu, ila tunashukuru Mungu muweza wa yote. Najua Mungu ana mkataba na mimi, na hata ilipotokea kwamba na ujauzito nikajiuliza nitafanyaje, itakuwaje, mtoto bado mdogo, ikanitesa sana. Ikafika mahala napewa faraja na watu, lakini yote kwa yote sijajua Mungu anataka nini mbele katika maisha yangu, pengine ni kumtumikia, na ndio maana akanipa nafasi hii. Ilifika mahala vinaumiza moyo, lakini jina la Bwana libarikiwe. Ninamshukuru Mungu kwa zawadi hii ya watoto, kupitia sadaka hii, kupitia shukrani hii, kupitia watoto wangu hawa ambao niko nao walio hai watatu. Mungu akaimarishe umoja, wakapendane kama ndugu, waishi wakimtegemea Mungu, na pia Mungu awatenge mbali na magonjwa, akawaweke kuwa taifa lenye kumjua Mungu, wamtumikie Mungu, wampendeze Mungu na wanadamu, awatenge mbali na shida, umaskini. Juu ya watoto wangu sihitaji, nahitaji umoja na nguvu wamtumikie Mungu. Sina mengi Baba, Mungu mwenyewe ndo anajua moyo wangu.
Anayoyazungumza ni kweli kabisa, kwani baada ya kuhojiana na chombo cha habari KST TV alielezea yafuatayo kwamba yeye ni dada ambaye anampenda Mungu sana na mapito yake ambayo alikuwa anayapita ni mazito sana, na baada ya kufika katika madhabahu hii kwa mara ya kwanza aliona milango yake ikifunguka, aliona Mungu akimpigania.
Baada ya kwamba Mungu amenivusha salama, tukaona tumtolee Mungu shukrani ya mchele ambayo ni karibuni kilo 48
TV Prisca Damian anasema amezidi kulia madhabahuni na ameona mabadiliko makubwa sana.
na sadaka.
Familia hii imekuwa familia ambayo imefanyika baraka sana katika madhabahu hii ya Sinai Pentecostal Center, kwani ni familia inayojitoa kwa vitu, inajitoa kwa kivyovyote vile. Pale ambapo panaonekana pana shida, Prisca Damian amekuwa akionyesha kipaumbele kwa kutoa fedha zake kwa ajili ya kumtumikia Mungu bila kujali alikuwa na ujauzito. Pale ambapo alikuwa amewekeza fedha zake kwa ajili ya kumlea mtoto aliyekuwa tumboni, ambaye unamuona ndio huyu hapo tayari amekwisha kuletwa duniani.
Hapo fedha zake zote alikuwa anazichukua na kutatua tatizo lililokuwa mbele ya madhabahu. Hivi ndivyo ambavyo Mungu ameamua kumbariki na mtoto huyu ambaye amejifungua bila uchungu kabisa. Hapa anaelezea na anasisitiza kusema ya kwamba hakika hana mengi ya kusema, maana tu ni furaha imejaa moyoni. Mtumishi wa Mungu baada ya hapo alichukua mtoto na kumweka kifuani pake kwa ajili ya kumbariki. Tusikilize yale yaliyokuwa yanaendelea hapo Bishop Edward Amos Kalinga akiwa anamweka wakfu mtoto huyu.
Wasikuone wachawi wanapokuja kwa mikono ya kichawi, wasikuone wachawi wanapokuja kwa mikono ya madawa. Uweze kukua kwa kimo na kwa kupendeza Mungu, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Kumwona Mungu, muweze kumpendeza Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.